Haya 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 basi, watazamaji wetu, karibu kwa movie yetu. Hii ni bonge la movie. Tunaanza na kijana anamfuata msichana huu, lakini msichana amesema kwamba huku nyuma yangu kuna mtu ananifuata. Nani huyu? Wakati anamtizama naona kijana anajifanya kama hamjali. Huyu kijana anaitwa Prakishi na huyu msichana anaitwa Pulia. Haya, huyu kijana vinaonekana na mapenzi ya dhati, ndio maana anamfuata huyu msichana. Wala ni mwizi huu. Oh, kichwa mama, kichwa hii nanisumbua. Lakini huyu msichana naye ni mtu mwingine, akageuka akakuja na msogera muniza. Je, ni nini jameni? Mbona unanifuata? Huyu kijana ananyenyekea. Unaona mimi nilikuwa napita lakini sijui, nasikia moyo unadunda jameni. Roho inadunda. Msichana anamwambia, je, wasichana wote wakipita hapo unawafuata hivi? Ndo kazi unayo? Usirudi tu kunifata. Lakini huyu kijana anasema hapana, hata mimi kunifokea hivyo mimi nasikia raha. Msichana anamwambia hapana, mimi sijali na hiyo maneno naongea, unazungumza na mimi. Ongea tu topic. Mwanaume anamwambia hapana, mimi huyu. Msichana anamwambia mbona ni kijana mzuri lakini unakosa kazi ya kunifuata? Mwanaume huyu anamwambia hapana, msichana wewe ni mrembo. Msichana anashangaa anasema wewe unanifuata hivi? Unasema mimi ni mrembo kwa barabara? Kumbe kijana naona anateremka, sijui kama naenda kusali, kumbe ni kupiga magoti. Anamwambia nakupenda please, nakupenda. Msichana anamwambia hapana, mimi sijapendwa hivi kwa barabara. Kwani ukipiga magoti pigia Mungu wako, si mimi. Jamaa anamwambia hapana, teremka kidogo, punguza hasira, nisikilize mimi. Msichana anamwambia hapana, kama nataka tupendane mimi na wewe, lazima nipeleke mahali tuzungumze. Mwanaume anamwambia hapana, mahali popote nimeona naweza chelewa tu, nikichelewa na kushtuka watu walishakubeba. Lakini huyu msichana naye anamwambia hapana, mimi mapenzi kama hii inaniweka uoga, sijui kama we ni mwizi wala ni kichaa, kwa sababu sijapendwa hivi. Lakini mwanaume huyu naye alisomea mapenzi kutongoza jameni. Anaendelea tunamwambia please give me your time please, I love you so much. Mimi huyu nanitizama hivi, nilizunguka tao yote natafuta wa kupenda, ni wewe tu, moyo na Mungu amenisukuma kwako, please take your time for me. Mapenzi hii mimi unaona silale, sikule, sikunywe kwa sababu yako. Msichana huyu akacheka akasema mimi tangu nizaliwe sijapendwa hivi. Akakuja akamnyanyua akamtoa chini, na huyu jamaa anasema narota wala nini hii. Msichana akamuhug, jameni, anasikia kwa kwara, akasema oh my God, na wina mimi mshindi. Hapa ni kwa matirisa cha nijirarie mie mapenzi. Huyu msichana nalala nasikia ni kama nalala. Oh, nashituka, tuko kwa barabara mimi, tuko kwa barabara, watu wasituone. Jameni, huyu anasema oh, naongeza kilo. Oh. Anakosa pa kukimbilia sababu ya mapenzi. Jameni, wameendelea na safari, wanakunywa kitu kwa barabara, mapenzi naanza kuwaka moto, nasema wewe Mungu alinionyesha ni wewe. Na mwingine nao mwangalia licha nasema yani mimi Mungu aliniambia nitapata bogari kama huyu, ni wewe. Wewe ndo namba yangu ya kunienea. Haya basi, mpendane jameni. Hawa jamaa wakaendelea na mvua na ikanyesha. Wako kwa barabara hawajali watu, na huyu msichana anapenda mvua sana. Unamuona mapenzi na wakamoto, kulala ni kicheko. Kicheko jameni, huyu jamaa anakumbuka kwa barabara tulikuwa tunacheza kama watoto. Aya, mapenzi, mapenzi. Kumbi jamaa akampeleka home. Wakati anampeleka home, anamleta huyu msichana kwao, akafungua mlango akaelekea, lakini jamaa na akatoka kwa gari akasema ya kwamba ona, mbona unaenda bila kuniangalia? Mapenzi hapa inawaka moto. Msichana akamwambia ingia kwa gari rudi home, tumeshinda na wewe, mbona huendi? Mimi nimefika. By the way, nimesahau kukwambia kakitu. Unaona, umefanya vyema kunitembeleza, umefanya vizuri. Na wewe umefanya vizuri mpenzi. Sasa si tulishinda na wewe, si uingie kwa gari rudi home? Jamaa anasema hapana, kuna neno lingine nimeacha sijakwambia. Kuna neno sijakueleza mpenzi. Neno gani hiyo? Niambie. Niambie nielekee. Mdu nafika ujue mama wananisubiri. Pardon, usiende. Pardon.
Muda umefika, acha niende bwana, tumemaliza. Nini nabaki? Kijana na anasogea kidogo. Jameni, mjue kubembeleza wanaume wa hii masiku mnaingia kwa mapenzi na nguvu. Nenda taratibu taratibu. Msichana mwambia mpenzi, mbona mahali tumezunguka tulikuwa na wewe, nini umehakikisha hujaniambia? Jamani, anasogea kidogo. Jameni, jameni, kuna kakitu hujanipa mimi, hujanipa dawa ya mapenzi. Mpenzi, mbona unaenda hujanipa dawa? Anasema nini? Kumbe jamaa alikuwa anataka bamuhaki. Jameni, analala kwa mabega ya Eva. Huyu ni Adamu na Eva. Oh, jamaa anasema hapana mama, sinione na umeingia. Baki tu nao walipendana. Basi ulizaliwa bila kupendana. Akamwambia hii ndo ilikuwa inabaki mpenzi, licho yako yani nanisindikiza, sitafanya accident kwa barabara, kwani saa inaruhusiwa kwenda. Mpenzi, ingia kwa home lale. Haya basi, jameni, anaendelea anachoka, anacheka na licheko. Jamaa anaingia kwa gari kutizama mpenzi, anamwambia my love, oh go ahead, uende salama, na anamtizama mpenzi wake akienda. Nyuma ya mwezi moja tu, mapenzi na waka moto. Mpenzi wake ameamka asubuhi anakunywa chai, lakini akasema lazima nimkumbuke mpenzi nijue kama alishaamuka. Ndo kumpigia simu jamaa, naye anachukua simu anapokea. Jamani, mjue kupendana. Asubuhi pigia mpenzi, saa 6 jioni pigia mpenzi ujue kama hali yake ni salama. Msikuwe tu mnajipenda. Akamuuliza mpenzi, ulishakunywa chai? Amuku kunywe chai upate nguvu ya kunilea. Ukuna nibeba kwa mgongo jameni. Anamwambia mpenzi, mimi huyu kabla sijasikia sauti yako siwezi kuamka. Akamwambia mpenzi, najua kuna mtu wa kukujali bila mimi, ndo lazima, lazima nikuamshe mimi. Akaanza kumwamsha, anamwambia nakupenda hata kama hatuonani mwaima siku kubize, lakini nataka leo tuonane. Wakati anampigia simu mwenzangu naye anaamuka, anajua kweli bulisha kucha. Mpenzi, ujue kama nakupenda sana. Bila wewe maisha haisongi, ni wewe tu nimeandikiwa kama dawa ya kuniponya. Haya basi, wanaendelea jamaa, naye hapo anasikia raha hata kama hajakunywa chai, lakini sauti ya mpenzi wake inatosha. Haya, mimi chai ya mapenzi jamani, analala. Haya, mapenzi moto moto. Wakati analala anasikia kidogo tu mtu anagonga mlango. Anajiswali ni nani huyu, mbona mpenzi amemaliza kunipigia simu saa hii? Na huyu ni nani anagonga mlango wangu tu? Ndo jamaa kuamuka kwenda kuangalia kutizama ni nani. Kumbi ana rafiki yake anaitwa Ajay, anakuja kumuona. Na huyu Ajay alimwambia, jameni, unalala mpaka saa hii? We utatunza familia kweli? Kamwambia, mbona we unalala sana? Maisha itaendaje? Mbona we unalala ghafla? Anamwambia hapana. We haujui mtu amelala aje, amelala saa ngapi? Mi nimelala kwa mapenzi saa hii, nimelala kumekucha tu kwa sababu nilikuwa naongea na mpenzi. Aje ndo anashangaa, kumbe una mpenzi, mbona sijamuona? Hey, ulishapendana. Haya, hiyo mapenzi basi utaikula. Hii nyumba utailipa nini? Na mbona uende kwa kazi utaishi aje? Kivipi? Anamwambia acha bwana, hizo shida basi zitaisha. Nina mpenzi ndo maana. Aje anacheka naye anasema, nioneshe basi. Kama una mpenzi, si unipe kapi. Ajay naye anatizama, kumbe wanaenda kupiga simu wamuoneshe kama Ajay hana mpenzi, lakini Plakisha na mpenzi anaita Pulia, anapigiwa simu. Alo mpenzi, aya. Yani mapenzi hapo inaongezeka. Ajay anaangalia anasema mwenzangu alishaingia boksi. Ndio maana simu haitoke kwa masikio. Aya, nasikia mapenzi. My heart, my love. Ajay anashangaa anasema wewe Plakishi. Unapendwa wewe. Unapendwa jamani, ndio maana ndevu zinasimama, mimi zimekataa kwa sababu ya kupendwa. Haya mpenzi, na nani? Niko na rafiki yangu amenitembelea, lakini musalimie. Naye nakusalimia, ni mpenzi wangu sana. Haya, musalimie, mwambie tunampenda. Haya. Aje anamwambia jamani, ulishapendwa wewe. Fata tanu. Haya, anamwambia mapenzi ni hivyo. Na wewe pendana bwana. Ujue nini inaendelea, ujue nini tunacho. Haya, Aje anacheka.
Anafurahi kwa sababu mwenzake naye anampendwa. Walianza kutembea, Ajay naye akamwambia nina mtu hapa na kuonesha. Ajay akamuonesha rafiki yake Plakishi kama ana mpenzi. Kumbe kukutana kwa barabara, Pulia naye amewaona wawili wakitembea, lakini akaona Ajay anamuonesha Plakishi picture ya mpenzi wake kwa simu. Pulia naye akapigia mpenzi wake Plakishi simu ili aone kama anaweza ipokea, kwa sababu alikuwa busy anaangalia rafiki ya mpenzi wake. Akamkata simu akasema, mpenzi wangu niko busy, acha niangalie mpenzi wa rafiki yangu. Akamkata simu akakasirika, akasema huyu ni nani anasababisha mpenzi wangu asinipokee simu? Yaani inaonekana kuna mpenzi mwingine. Haya mapenzi nikaanza kuingiliwa. Huyu msichana kafikiri huyu jamaa anipenda, akasema lakini tukutane nimuulize. Wakati walikutana, Plakishi alikuwa busy kwa simu. Mpenzi akamwambia mbona umebadilika ghafla? Akamwambia hapana mpenzi, nilikuwa busy tu naangalia tu foto. Kumbi mapenzi yapilishaanza kurobana, ilishaanza kukata. Akamwangalia akaona hamjali. Mbona unijali kama zamani? Nini? Mimi nanuka. Mbona unijali? Huna kosa, huna shida lolote, we ni mrembo. Lakini huyu msichana hamsikie vizuri, moyo unaanza kudunda, nasema huyu jamaa naona tu ananicheat, ananicheat mimi. Mimi mapenzi yangu lishaanza, ananicheat. Huyu jamaa anasema hapana, kama basi ulishachoka hapa tuchomoke. Akasema twende basi, unanijali, twende tu. Twende. Twende. Wakaenda. Wakati walikuwa kwa barabara, jamaa aliendelea kwa simu kuwa busy. Huyu msichana akasema kweli nimeachwa mimi, sina muda tena kwa huyu jamaa. Akajifanya kama amekwaruza. Akateremka kidogo ili ajitoe kiatu. Jamaa na akarudi nyuma akamwambia nini mbaya mpenzi wangu? Akamwambia nilishakwaruza jameni. Akamwambia nakwaruza. Vaa kiatu twende, si unajua mimi ni soda. Twende, hakuna kubembeleza, hakuna affection. Hey, huyu msichana kamwangalia akasema, kiki jamaa kingekuwa na mapenzi, kingenibeba mkono tukaendana, nikikwaruza angevijua mapema. Akaona cha kufanya, lakini ona hiki kinatembea mbele kwa simu akinijali. Huyu msichana kaanza kubalance, akaona kama hapa kuna mapenzi. Angekuwa amenipenda angenibeba hivi. Haya, angenibeba. Lakini huyu jamani kama soda, mimi sijaolewa na soda, nilikuwa natafuta romantic. Wakati walikuwa kwa gari, huyu mama, huyu msichana Puria, akili na roho haviko kwa ujamaa, akamwambia tumefika, teremka wende. Akamwangalia, akamwangalia, najua huna mapenzi na mimi, ungekuwa na mapenzi ya dhati ungenikuja ukanifungulia mlango, lakini haunijali. Sawa tu, nimefika, acha nitoke. Haya basi. Msichana huyu akachomoka kwa gari. Wakati anaelekea home, anaelekea nafikiri kama mwenzake atakuja kumfungulia mlango, lakini hajali. Akamwambia nendeni sa. Kumbe umeenda. Haya, umeenda wewe. Haya, akakumbuka mara yake ya kwanza wamekutana, hawahi kwenda kabla kumuhagi. Haya, msichana huyo akasema mara ya kwanza wamenihagi, lakini sasa nilishaachiliwa, mimi nina mkasa, mimi nanuka. Ile mkasa tule wanse yote imeangukia kwangu. Jamani akasema lakini ni shida ya mapenzi tu, acha nivumilie. Jioni tu akachukua simu akasema maybe mpenzi wangu alikuwa na shida nyingi, acha nijaribu basi nikampigie simu. Akampigia simu, akampigia simu akamwambia ili ajulie mpenzi wake hali anaendelea. Haya, kumpigia simu akakata simu, hajampokea tena, hajampokea. Haya basi. Haya basi. Anaendelea anasema hapana, mapenzi moto moto ni ugomvi, acha mimi nijaribu, ukipenda tu hakuna kuachilia, wengine watachukua. Kupiga simu jamaa hatachukua simu tena. Haya. Huyu msichana kafikiri ni nini mbaya inaendelea kwangu. Haya basi. Haya, masaa inasonga mbele. Inasonga na msichana anaumia na mapenzi, akasema mimi sitalala, sitakula bila kumpigia mpenzi. Akampigia tena. Kumbe jamaa ako kwa kazi, ako busy. Akaangalia simu ya mpenzi akakata, akasema hapana, acha nitafute mkate wa watoto wewe. Mapenzi baadaye. Akaongea tena akasema hapana, mpenzi wangu nini, bamemuloga, mimi nitapeleka kwa mchunga atamuombea, acha nijaribu tena, sijui kama amefanya accident. Haya jameni, iko busy tena, akakata simu akasema hapana. Landlord kwa ananidai do, lazima nitafute do za kupelekea landlord.
Hapana, mapenzi baadaye, mapenzi mtakishiba. Haya, tafuteni pesa jameni. Msichana hapa anasema mimi nimeachiliwa. Bukaingia tena. Jioni akampiga simu akasema, mpenzi, mbona nimekukosa siku yote? Moyo unataka kuanguka. Mimi nataka kufa na mapenzi. Mbona mbele ulikuwa mzima? Ulienda wapi? Kumbe jameni amechoka kwa jobo, amefika kwa kitanda na lala, naongea pole pole na usingizi na mchoko na njaa. Uje wasingo hawapigange wanakulaka kwa barabara. Anamuongelesha mpenzi, ungeniambia shida. Nilikuwa naogopa umefanya accident, umeenda kuhosi, lakini sijui hali yako. Unaona tutaishije? Haya. Haya basi. Haya basi. Anampigia kelele jamani, anampigia kelele. Anamwambia ya kwamba si vyema kuniacha hivi. Moyo wangu ulishaingia kidonda ya mapenzi. Kwa nini we unaniumiza? Kama unaona mapenzi haistahili, ungeniambia mapema nisiendelee, lakini nimeingia box. Lakini huyu jamaa anaendelea mwambia mpenzi, nakupenda hata kama natafuta mkate, natafuta do za landlord, mimi huyu. Akaendelea kumuongelesha, akamwambia ya kwamba mimi huyu ukiendelea hivyo mimi hatutaelewana vizuri. Jameni, huyu akajaribu akatoa simu, kumbe na hajakata simu, usingizi na mubeba. Msichana huyu anaendelea naita, Plakishi wangu, nini mbaya? Mbona Plakishi wewe umenikata bila kunilaga? Akasema mpenzi tu ni usingizi, acha nivumilie nijaribu mapenzi, lakini sina jinsi. Akaanza tu kuwaza, kuwaza, kuwaza. Wakati aliwaza nafikiria kwamba kuna namna watatatua, lakini wakakutana. Akamwambia mpenzi, nini mbaya? Mbona umebadilika ghafla wewe? Ni nini? Mbele uliniambia unanipenda, kumbe unanidanganya. Mimi nilishachoka na mapenzi yako ya uongo. Kwanza mwaima siku sijui, sijisikie ndani mwako na wewe husikie kwangu. Niambilishe kweli. Nilishachoka na mapenzi ya kunidanganya. Mbele ulikuwa unanifuata fuata, unanibembeleza, lakini mwaima sikutaki kunibembeleza. Ulishaona kama napoteza muda, nilishakosa mahali pa kwenda, nilishakosa mwingine. Jamaa anamwangalia anasema, mbona huyu msichana amebadilika ghafla? Lakini na mimi sitamubembeleza, mimi ni mwanaume. Huyu msichana anamwambia, niambie kama unipendi, niambie niende. Niambie mimi ni mzuri, nina wengine wananitongoza. Una wengine wanakutongoza. Kama nao nenda, nenda. Kwani mimi unafikiri mimi ni wakurokota kwa barabara? Na mimi nina watu wananitafuta. Acha kujibeba, kujishusha shusha. Acha na mimi tu nastahili heshima. Acha, kama unataka kwenda nenda, nenda zako. Ndo unaniambia hivyo? Plakishi wewe ndo kuniambia hivyo? Sawa. Unaumiza moyo wangu we Plakishi. Naenda, naelekea. Nenda. Nenda we Puria, nenda. Nafikiri nitakubembeleza. Haya, mapenzi yao ikakatika, lakini msichana huyu anaelekea, lakini machozi nateremka. Huyu jamaa naye anajifanya na mimi mwanaume bwana. Mimi mwanaume. Lazima na mimi nibembelezwe. Mbona mimi wakubembeleza kila siku? Msichana huyu anatembea analia. Anatembea kufika kwa nyumba chakula imemshinda, kulala binamshinda, hata kuvaa nguo haikamati. Kumbe jamaa anafurahi na rafiki yake wako wanakunywa, wanafurahi vikicheko. Anamwambia na mimi kuja kwa singo na mimi sina kupenda. Mwenzangu hapa anaumia na mapenzi, kumbe mwenzangu huko kando ana enjoy. Niko single na enjoy. Nyuma ya mwezi moja mwenzangu angara na enjoy, anaangalia picture kwa laptop, akaona ma picture pamoja na mpenzi wake, akakumbuka akasema, lakini hata kama na enjoy niko single, nimewahi kuwa na mpenzi mimi. Ebu moyo ukarudi tena. Akachukua simu, sijui kama anataka kuita mchungaji amuombee wala anataka kumpigia mpenzi. Hebu tuone. Akapiga simu tena. Haya basi, haya basi. Wakati alimpigia simu Puria, akaona ni mwenzake anampigia, akasema huyu anajifanya mjanja, na mimi niko busy. Akamkata naye. Hey, murudishie kisasi tu ajue kama mapenzi nauma. Akasema pana, mimi sijisikia, acha na mimi nijaribu, mwanaume anajaribu. Akaongeza tena kupiga simu. Akaongeza kupiga simu. Haya basi. Wakati anapiga simu na kukata, mimi hata simu nitaizima na we ukome koma. Haya, jamani, akatafuta mbinu akasema mimi na mimi nimeachwa. Akakumbuka mwisho akiwa na akamwambia wewe nenda.
Plakishi unanifukuza. Wakati amemfukuza akamwambia ya kwamba umenifukuza, acha na mimi nikufukuze. Haya basi. Haya basi, jamaa akaanza kuvuta sigaa, anatekwa nyara na mapenzi, akaona maisha sasa hapa mwisho, amekosa kile kitu, amekosa kila kitu jameni, anakosa mpenzi, anakosa pesa, anakosa kila kitu, anaanza vuta sigaa. Yani anasumbuliwa sana, anasumbuliwa sana na mapenzi. Anajiswali, mimi nifanye nini? Mimi nifanye kazi gani? Akatafuta mbinu, akaanza kuzunguka kwa barabara. Jameni, mapenzi ni ugonjwa, ni magonjwa, lazima tutafute dawa. Akatafuta na anakaa, anasimama, anatembea, anakosa mwendo, lakini anafikiri ni mbinu atapata mpenzi wake. Ndo kazi anayo sahi. Akajiswali kama mwanaume, akatafuta njia tena, akampigia simu tena, akasema acha niongeze, maybe Mungu alishasikia maombi yangu. Akampigia simu, hebu tuone kama Mungu alishasikia kilio yake. Kumbi Puria, kumwangalia Puria, kumwangalia Puria, kumbe anampokea simu. Wakazungumza, sijue wanaongea nini tena, wakazungumza. Haya, akamwambia mpenzi, nisamee, nilifanya makosa lakini nisamee. Mimi nakusamee kwa nini? Sijakuona naomba msamaha. Nataka tukutane macho kwa macho, uniombe msamaha nikiona, na usiombe msamaha na mdomo. Ndiyo mpenzi, lazima mimi ninyenyekee, nifanye chochote unataka, lakini nipe muda. Kuna place nataka tukutanie, unisaidie tukutane. Mimi sina muda mrefu. Niambie ni wapo nataka tukutanie ili nikukute, lakini ukuje na vitisho vya kuenea, nione kama ulikuwa mkweli. Ndiyo nakuja. Anakata. Kinakata. Kiniambie, kinitumie location. Nikikute nikisomee mimi. Sawa. Haya. Jamaa amepumua akasema, omwe leo wamenipokea. Akatafuta mahali pa kukaa. Sijui kama alienda wapi, alikaa mahali na msubiri. Anasema oh my God, miujiza ya Mungu. Wakakutana tena. Ule msichana Puria alikuja kumkuta Pulakishi. Akakuja, wakati anafika hapa anamwambia niniambie, sina muda tena, nina muda mchache tu nichomoke. Anaanza kumgusa mikono, mpenzi, unaona wewe mikono yako ni mizuri na nyoroka, siwezi kupumua kabla uko mbele zangu. Akaanza kumuongelesha. Akaanza kumuongelesha, kamwambia mimi nilishafanya makosa, nisamee. Mimi nilishafanya makosa, nisamee, sitarudi. Unajua mimi Plakishi, mimi huyu sipendi mtu wa kunionea. Mimi sitarudi makosa yangu, naomba. Hapana, mimi na wewe hatuwezi kurudiana. Ujue ya kwamba wewe uko kando na mimi. Mimi na wewe hatuwezi kurudiana. Mimi na wewe tuachane. Nakuomba, sitarudi tena. Mimi nilishanyenyekea, sitafanya makosa kukuacha. Nishaenda kununua, nilishanunua mapenzi mapya. Mimi huyu nilishanyenyekea mpenzi, saa hii sitafanya makosa, sitakuchiti. Aliomba msamaha, akafikiri kama msichana huyu atamsamaha, akamwambia niachilie wewe, sitakusamehe, hupaswi kuwa na huruma wewe, sitakusamehe kwa sababu hunijali, ukiniangalia unaniangalia vibaya, niachie naenda. Oya, Puri akaenda akamwacha peke yake Plakishi. Plakishi akabaka nasema oh my God, nilikuwa nafikiri nitasamehewe leo, lakini wameniacha. Nifanye nini? Dunia hii inaniangukia. Sijui kama atakunywa sumu mapema, alikuwa anavuta sigara, sasa hii ni sumu. Haya basi. Haya basi. Jamani, aliteremuka taratibu, sijui kama anaenda kuomba, my goodness. Sijui anaenda kuomba. Kumbi jamaa amenyenyekea akasema dunia hii inaishia. Nguvu za kiume zikaisha. Hapa na maswali mengi kama nimeachiliwa kwa barabara. Haya basi, wakati anajiswali moyo umeenda mbali. Kumbe mpenzi wake Puria alikuwa anamweka kwa mtihani. Akamrudilia. Wakati amerudilia, jamaa akashangaa akasema ni miujiza ya Mungu hii. Akamwambia mpenzi, I know ulishatubu vizuri na siwezi kuishi bila wewe, nimekusamehe, lakini uniahidi kama hautarudi kwa hii makosa. Mimi sitarudi kamwe mpenzi. Haya basi, sawa, twende basi, twende.
Twende ukaniambie tukifika home. Home utaniambia vizuri, utaomba msamaha vizuri. Ndo wakashukua barabara, akaanza kumtizama mpenzi wangu. Wewe ndo dawa Mungu ameniandikia kwa maisha, siwezi kuisha bila wewe. Mwanaume naye kutizama kwa msichana asema, oh angel wangu kuja twende. Ndo walienda wanazungumuza, wanasema kunyumba tutarudia vizuri. Kuna mapenzi tume acha kwa barabara, mengine tunakuta nyumbani. Twende tukamalize dili yetu. Haya mapenzi kaanza. Akamwambia niguse tena, tugusane tena, anza kucheka, acha kukasirika, nimerudi. Haya basi. Mapenzi kizunguzungu, wakaanza kudunda kwa barabara. Haya basi, haya basi, furaha tele ikaongezeka. Jameni, tusimalize movie hii bila kufanya subscribe, share na comment. Haya basi, siku zijazo tunawaletea mpya tena. Sawa sawa.